Kwa hivyo kutokana na mafundisho yetu, wewe leo hii unaamua uwe Muislamu tena, si ni kweli eh?
Nimerudia. Kweli kabisa.
Sasa kwa sababu ulitoka kwa Uislamu, uliingia kwa Uislamu tena ukachomoka, kurudi lazima tena ufanyiwe kitu fulani, si ni sawa?
Ndio. Sawa.
Na mpe huyo ni kuonyesha ufanyiwe kitu gani. Profesa, kuna kitabu hapo ndani ya begi langu, sijui kama umelitoa nje kwenye gari, kinaitwa Kwa Sababu Gani Tumemuumba Mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia. Ningeomba unifungulie ukurasa wa 15. Ukurasa wa 15, mzee wetu arudi katika Uislamu, kwa sababu kupotea njia ndio kujua njia. Sasa mzee amejua njia, kumbe huu Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu ambayo mwanadamu anastahili kuifuata. Hebu chukua kitabu kidogo hapo kinaitwa Kwa Sababu Gani ya Kuumba Mwanadamu kwa mujibu wa Uislamu. Fungua ukurasa wa 15 pale chini nisomee.
Aya inasema ukurasa wa 15.
Inasemaje pale 15?
Ukurasa wa 15 inasema Ndipo ikawa katika Uislamu tamko la shahada
Inasemaje? Ndipo ikawa katika Uislamu tamko, yani wewe unapotaka kuingia katika Uislamu, tamko la shahada
analolitamka mtu wakati anapoingia katika Uislamu.
analolitamka mtu wakati anapoingia katika Uislamu ni kwa sababu gani? Maliza.
Niendelee mwalimu.
Maendelea hapo.
Kukataa vyote vinavyoabudiwa asiyekuwa muumba kwa kusema.
Kukataa vyote vinavyoabudiwa asiyekuwa muumba Kwa kusema nini? Mzee, chukua maiki, inua kidole chako cha shahada, kibebe juu, kidole cha shahada. Utarudia nyuma yangu maneno yafuatayo, na ndiyo maneno ambayo yapo katika hicho kitabu. Bismi
Bismi Bismillahi Rahman Rahim Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
Lahi Rahmani Rahim Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa Yesu Rasulullah.
wa Yesu Rasulullah.
Sasa maneno hayo ambayo umesema nataka uyarudie kwa Kiswahili. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Rudia tena.
kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa,
Kwamba hakuna mola pasipo
apasaye kuabudiwa ila Mungu mmoja, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu, ni mtume mtakatifu wa Mungu.
apasaye kwa bila ila Mungu mmoja, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu, ni mtume mtakatifu wa Mungu.
Sasa kwa maneno hayo machache, wewe umekuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa jina gani mzee wangu?
Oh, Ndio.
Ulikuwa unaitwa Peter eh? Haya, mtu huyo nikuonyeshe kitu. 66 62:2 eh?
Inasema 62:2 ya Isaya inasema, wacha nifike mwalimu.
Inasemaje? Inasemaje? 62:2 Isaya.
62 2 kitabu cha Isaya.
2 Isaya. Na kama kuna mtu mwingine ameona ukweli, usicheleweshe nafsi yako. Wakati wa kuokoa nafsi ndio huu, hakuna wakati mwingine, kwa sababu mwanadamu haujaagana na Mungu kwamba utaondoka duniani lini. Wakati wote unaondoka. Unaweza amka mzima ukapita barabarani ukagongwa na pikipiki ukafa, umeondoka duniani. Sasa soma andiko msomaji.
Inasema Isaya 62:2 inasema, na mataifa wataona haki yako, na wafalme watauona utukufu wako, Nawe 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 utaitwa jina jipya.
Inasemaje? Inasemaje? Na mataifa wataona haki yako, na wafalme watauona utukufu wako. Rudia tena. Rudia tena. Haya, maliza. Mpe maiki. Sasa mzee wangu, andiko linasema utaitwa nini?
Jina jipya.
Sasa tunataka tuachane na Peter, tukupe jina jipya la Kiislamu, si ni sawa?
Ndio.
Kwa sababu sasa unarudi upya katika Uislamu, si ni kweli?
Kweli.
Kuna jina lolote umejichagulia unalipenda ama tukutafutie?
Unaweza kunitafutia?
Tukutafutie?
Ndio.
Tukutafutia utakubali? Haya, mpe huyo. 7:5. Mwanzo.
7:5 Mwanzo.
Inasemaje?
7 Inasema Ibrahimu 7 7:1.
Anzia penyewe Mwanzo. Inasemaje? Nani? 7:1. Inasemaje?
Bwana akamwambia Nuhu,
Bwana akamwambia nani?
Nuhu 17 mwalimu.
17:5. Enda 17. 17:5.
Inasema 17:5 inasema mwalimu, ya Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Bwana Mungu wako, niendaye mbele yangu, uendaye mbele yangu, ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana.
Inasemaje? Anzia mstari wa kwanza. Abrahamu, twende. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia nini? Mimi ni Bwana Mungu wako niendaye mbele yangu, twende ukawe mkamilifu, nami maliza, twende.
Abrahamu akaanguka kifudifudi, akaanguka kifudifudi.
Akasema nini? Teremka.
Mungu akamwambia, akasema,
Akamwambia nini? Ni nani?
mimi agano langu nilifanya nawe, nawe utakuwa baba mataifa mengi, wala jina lako, wala jina lako, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu,
Ehe, maliza. Rudia tena, rudia tena, maliza. Aya, mpe maiki mzee wangu. Sasa mzee wangu, kuanzia leo jina lako hautaitwa nani tena? Peter, si sawa eh?
Yes. Ndio.
Bali utaitwa, mpe maiki amalize.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Lakini litakuwa nani? Aya, mpe maiki. Kuanzia leo jina lako litakuwa nani?
Ibrahim.
Aya, jina lako litakuwa nani mzee?
Abraham.
Ibrahim, not Abraham. Abraham limetolewa, limebaki Ibrahim.
Ibrahim.
Sasa utaongeza yale majina mengine mawili mbele. Peter tumetoa. Sasa wewe utaitwa Ibrahim, si sawa?
Sawa kabisa.
Sasa mwalimu, nafikiria mimi nikomee hapo, nikupe kipaza sauti kwa muda uliosalia. Pia tunaona hali ya anga inabadili sura, ili tujue kitu gani cha kufanya. Karibu.
Shukrani.
Aya, safi sana. Tumefika kikomo cha mkutano wetu siku ya leo. Mwalimu, nisomee andiko moja tu. Nisomee andiko moja tu. Inasemaje? Nisomee andiko moja, kitabu cha Mathayo. Nisomee Mathayo mwalimu 16:23.
Mathayo 16:23 inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema Mathayo 16:23.
Inasemaje?
Inasema hivi, mwalimu wangu, akageuka
Yesu akageuka
akamwambia Petro,
akamwambia Petro.
nenda nyuma yangu Shetani,
Kwa hivyo Biblia inasema Petro ni nani?
Shetani.
Sasa huyo alikuwa amepewa jina la shetani, sasa amepewa jina ya Muumini, baba wa imani, Ibrahimu, ambaye ni rafiki wa nani?
Lakini Ibrahimu ambaye ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu.
Rafiki wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kulingana na weather na hali pia tutakuwa ni wenye kufanya nini? Kufunga.
Mwalimu, maliza na hili. Maandiko yale yalitimizwa yaliyonena katika Yakobo 2:23 inasema, maandiko yale yaliyotimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, alimwamini Mungu.
Aya gani mwalimu? Inasemaje? Ibrahimu alifanya nini? Na kule Petro alikuwa nani?
Shetani
Sasa ametoka kuwa shetani, amekuwa nani?
alimuumini, akahesabiwa kwake kuwa ana haki,
Wacha. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa na nini?
mtu wa haki, wa haki.
Mtu wa nini? Lakini Petro ni
Shetani, naye akaitwa rafiki wa Mungu, wa Mungu,
Tena Ibrahimu rafiki ya nani? Leo tumepata rafiki wa nani?
wa Mungu.
Mpe kidogo. Ndugu, Ibrahimu ni rafiki wa nani?
Wa Mungu
Kulingana na nini?
na Biblia.
Na Peter alikuwa shetani.
Shetani.
Sasa wewe wakati walikuwa wanakupatia jina Peter, hao watu walikuwa wanakupa jina shetani. Lakini sasa leo hii usichezee hilo jina tena. Hilo jina la Ibrahimu ni rafiki wa Mungu, tena ameamini Mungu, tena ni baba wa mataifa. Kwa hivyo umepata jina kubwa, jina kubwa.
Jina kubwa.
Kwa hivyo wewe shikilia hapo hapo. Kulingana na weather tutakuwa ni wenye kufunga Na bado tunakaribisha watu. Ikiwa umeona ukweli, usikae huko ukweli ukishauona. Ng'ata ng'ata moneno adiera, ng'ato moneno adiera, we bedo, we pondo, we pondo. Adiera ler gi mudho gin gik moko ariyo mopogore. Omiyo wabiro weyo kod kanyo odiochieng' ma kawuono. Kesho bado tutakuwa hapa, na huenda kesho linaweza kuwa siku yetu ya mwisho hapa, kulingana vile tutajadiliana tuone. Asante sana Mr.
Shukran.
Asante sana Shehe Ibrahim. Tunakukaribisha kuwa huru. Waislamu ni marafiki, tena ni mandugu. Kuanzia wakati huu leo hii, mimi ni ndugu yako na wewe ni ndugu yako. Karibu sana.
Shukran.
Haya, sawa.
Asante.